Kutokana na mwili wa mtu labda naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo kama umejaliwa kuwa nazo fresh. Kwa hiyo mimi naona ndio hivyo yani. Sio kwamba ukiwa huna ndevu ndio unaweza ukapata hela, au sio kwamba ukiwa na ndevu ndio utapata hela. Kwa hiyo mimi naona hela na penyewe ni kutokana tu na bidii zako, lakini pengine Mungu alivyokujalia tu. Hamna, ndevu yenyewe zipo tu kama ile ishara kwamba inaonyesha kwamba mwanaume labda aliyekamilika, si unajua? Kusema mwanaume aliyekamilika sio kwamba mpaka uwe na ndevu. Ile inadhihirisha kabisa kwamba wewe ni mwanaume, mwamba.
Najua uko poa, nikujuze tu kwamba kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi Septemba ni siku ya ndevu duniani. Sasa unajua kwamba ndevu kuna mazingira inapelekea mwanaume aonekane kwamba ni mwamba. Usipokuwa na ndevu kimazingira unaonekana wewe ni kipengele. Unajua faida ya ndevu ni kwamba hata ukiwa unanawa asubuhi ichuruzike, unajua kwa sababu mwanaume ambaye hana ndevu akiwa ananawa asubuhi, yani kama unaosha embe hivi, unajua unaosha embe kwenye koki hivi. Kwa hiyo kimazingira inakuwa I sound good. Na kitu kingine usipokuwa na ndevu yani ni kama unapapasa mayai ambayo yako juu ya kabati, yako kwenye tray afu juu ya kabati. Kwa hiyo ndevu zina faida yake kwa namna moja ama nyingine, ila kuna kipengele kimoja, usipokuwa na hela afu una ndevu, ndevu zenyewe zinakosa ushirikiano, yani inakuwa kama nzi wamedandika kidevu. Kwa hiyo vijana wenzangu, tutafute hela ili ndevu zikikaa zikae mkao. Hii ni namna tu ya VOT Media. Mimi naitwa Comic Cliff. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie unasherehekea siku ya kimataifa ya ndevu duniani ukiwa wapi. Tufuate Instagram VOT Media, subscribe, comment, share. VOT Media, Comic Cliff, ni namna tu.